Tunamshukuru Mungu bwana kwa mchezo wa leo. Goli 5 dhidi ya Dodoma Jiji ni goli 5, lakini kitu cha msingi ilikuwa ni pointi 3. Tumecheza mchezo wa 29, tumefanikiwa kufika kileleni kwa tofauti ya pointi 1. Sasa tumebakisha mchezo mmoja, mchezo wa mwisho wa kufunga msimu, na huu mchezo unakwenda kuamua naye atakuwa champion wa ligi kuu ya NBC msimu huu. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Young Africans, wanachama wetu, jitihada zote tulizofanya kwenye raundi 29 bado hazijatosha, kwa sababu tunataka tufike raundi 30 tushinde huo mchezo. Kwa hiyo niwaombe sana maandalizi yawe mazuri, waliokuwa mikoani waje Dar es Salaam, na insha Allah kwa umoja wetu, kwa nguvu zetu, tuje kwa namba kubwa Benjamin Mkapa tupate matokeo mazuri. Hii janja janja ambayo wako nayo wenzetu, sisi tumeshaamka hapo ambako wao wanalala sasa hivi, tumeshaamka hapo. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, kila dakika tuichukulie very serious, kila mtu akate tiketi yake. Tayari tiketi 30,000 zimeshauzwa, kwa hiyo zimebakia tiketi kama 25,000. Watu wakate tiketi mapema, tuje wana Yanga wengi inshallah, tuisupport timu yetu tupate matokeo mazuri.
Una kauli yako moja, sijajua kama kauli tunaendelea kuitumia, kwamba kila mwana Yanga popote pale alipo, kama kuna jambo ambalo yeye anaamini linaweza kuisaidia Yanga kushinda mchezo unaokuja, na alifanye kwa moyo wake wote. Tuendelee na kauli hii.
Tuendelee na tamaduni hiyo kwa sababu wote sisi tunayemtumainia ni Mwenyezi Mungu.
Amin.
Lazima Mwenyezi Mungu tumuombe aweze kutusaidia. Kwa hiyo ukiamka usiku ukifunga, iombee dua timu yako, kwa sababu tunataka tuchukue ubingwa mara ya 4 mfululizo inshallah, na tumfunge mtani wetu mara ya 5 mfululizo. Hiyo ndiyo ndoto na kiu ya kila mwana Yanga. Lakini hiyo ndoto haitimizwi na Max peke yake, haitimizwi na Dube peke yake, na wana Yanga wote tunatakiwa tuwe imara sasa, tufanye jukumu la kuisupport timu yetu. Tukienda kwa wingi Benjamin Mkapa, tukapaza sauti zetu, mimi naamini Mwenyezi Mungu anatujalia tupate matokeo mazuri.
Ratiba ya hivi sasa Young Africans kuelekea mbele.
Yes, sasa hapa sikutoa ratiba kuelekea kesho hatutoi. Sasa hivi ni mwendo tu wa kodi. Mambo ya kusema tunaondoka lini, tunaondoka saa ngapi, sasa hivi mwisho hapa. Yaani Yanga kuonekana mwisho leo.
Mpaka tarehe 25.
Kutoka hapa mtaiona Yanga Benjamin Mkapa. Mambo ya ratiba tushayafunga. Yanga sio inatualili na haiwahusu mtu yote.
Yaani ratiba za Yanga ni kama endorsement.
Yaani sasa hivi kama endorsement hazipatikani. Si Yanga inaondoka saa ngapi haijulikani. Kubwa ni kwamba Yanga mtakutana nayo Benjamin Mkapa.